Hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko?
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
With all due respect, we did say that we are going to communicate here, clear and open, that we have not agreed.
Please, the transport sector, the way you understood President Uhuru Kenyatta and never went on strike just less than 5 years ago, that is the same way you should understand President William Ruto.
Tuna address Ruto, na tukiaddress Ruto tunamwambia kama baba wa taifa aangalie venye nchi iko saa hii, na badala ya kushinda akipigana na watoto na akipigana na raia na akipigana na watu na akifunga biashara za watu kote nchini na akisimamisha nchi nzima kwa sababu ya kutokuwa na kutuelekeza vizuri, a step two down, atoke katika hiyo kiti, kwa sababu tumeona kweli kabisa hawezi, na tumempatia nafasi kwa wakati mrefu sana. Na sasa badala ya ashinde aking'ang'ana na hawezi, na kutoka tangia mwanzoni hajaweza, a step two down.
Jipangeni vizuri kwa sababu mtalalamika siku mingi.
Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei.
I am not about to stop and I'm not about to go anywhere.
Ruto, angalia ground venye iko, sikiza kilio ya Wakenya, na kama utaisikiza sisi tutakwambia tu utazega na tunakupatia one term. Kama sio hivyo, kama hiyo one term utakata kutoka nayo, tunachukua madimanga. Sisi hatutakunao. Sisi hatuko diglo kama Wakenya, hatuko diglo. Wacha tukwambie tu ukweli, kama Wakenya hatuko diglo. We shikanisha Wakenya, usikie venye Wakenya wanalia. Sasa hatuna ngata, hiyo ngata, sikize hiyo ngata venye imepanda, ishukishe. Ama ni aje mraia?
The corruption cartel at the Ministry of Petroleum should explain to Kenyans why dealers have increased their profits from 9 shillings to 12 shillings. Why the ministry is protecting the whole market and have operates now like a cartel that is hurting the ordinary people of Kenya to the extent that fuel products in Kenya are more expensive than fuel products in Uganda, and yet the same fuel products come from the same destination, pass through Kenya before you go to Tanzania, or even you go to Uganda.
How much is enough, William Ruto?
Semeni dynasty baya. Asra tawale, tawala.
Ruto ni mwizi, ni wazimu wa ukweli. Ruto ni mwizi, ni wazimu wa ukweli.
Shut up, ongea kwa sauti.
Ni wazimu wa ukweli, ni wazimu. Ruto ni wazimu.
If anything happened to William Ruto, if anything happened to William Ruto, mtatuambia.
Mwizi ni mwizi. Hey, shida iko wapi?
Wewe heshimu rais bana.
Shut up.
It is better to die of debt than to die of poverty. Because you are dying anyway.
Kawangware oi. Hamtaki kujibu? Okay, mimi kama mheshimiwa wenu nitawajibia. Oi, oi, oi.
Raila alisimama mara tano na hakupata. Yeye afadhali amepata mara moja. Anakufia ya nini?
Mimi siondoki hapa mapema, mimi niko hapa kukaa.
Saizi umemea pembe na igo. Hizo pembe ni mimi nitakata.
Kwa hivyo mjipange kunizoea.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Akae mara moja akwende.
Bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. Anaenda kwa M-Shwari anakopa, anaenda supermarket anakopa, anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa. Need to talk less and work more.
And you will be reelected?
And I will be reelected.
Setani wewe.
Barabara hoye.
Barabara hoye.
Hii Kasongo najua alikuwa mtu yangu zamani. Hata saa ingine mimi namuonea huruma.
Wewe nani, wachana na mimi.
Jina yangu ni Olekasi.
Nyinyi mnaona ile ujinga iko hii dunia.
Olekasi apewe asipewe?
Olosikia wapi ati William Samoei Ruto achukue one term wachekesha.
Hiki chama ndio itaunda serikali mwaka ujao.
Wewe Riggy G, kama ulishindwa kukomanya wabunge 347 utaweza mamilioni 50 ya Wakenya? Wachekesha wewe.
Na unajua hii siasa hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Na nasema hivyo kama Mluya, sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa ni uwe.
Harambee! Osoro, umesikia?
Kusema tu aende nyumbani haiwezekani.
Hamutatutisha bwana.
Sifuna, ongea hapa hakuna. Nilikuwa naambiwa ati iko goons. Hapa hakuna goons.
Hamutatutisha na kitu yoyote.
Tutakanyaga mtu mpaka akufe.
Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali.
Pesa ya matanga hapana tangaza, upelekee familia nyumbani.
Si yenu nyinyi, ngoja matanga ya kwenu.
She thinks she can also order us around. You cannot.
Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza.
You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say?
The National Treasury is not a political office. It's not a platform for you to abuse us and talk to us however you want.
Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward.
Mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Odinga.
You think Oburu is old? You think Oburu is weak? I can assure you I am not weak.
Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka.
ODM power!
William Ruto must go.
That Ruto must go. So if Ruto goes, so what?
Tumekubaliana tutapigia William Ruto 2 terms, onyesheni kwa mkono namna hii.
The only two term I know. Tutamlazimisha.
Atio William Ruto one term. Formula hiyo Kenya ilitoka lini?
Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka sasa.
Barabara hakuna.
Hiyo barabara saa hii inaendelea kama risasi, my friends.
Mimi mwenyewe natamani kiti ya urais. Omongi na hawajakalia hiyo kiti.
Hey, hiyo safari ya basi kwenda Singapore itakuwa mrefu.
Mujue kwamba tutawaunga 2027, lakini hapo mbele lazima mutuunge na sisi.
Na kama William Samoei Ruto ametunyooshea mkono, kwa nini si tusimnyooshe mkono? Jamani, mgala tumuue, lakini haki yake apewe.
Wewe tunakupeleka nyumbani hivi karibuni.
Atembee.
Kavol B kitu ni fake.
Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Ni soprano, si soprano.
Mtu mkubwa lakini hana akili.
Wakikuyu wako one term, Wakamba wako one term, Wakisii wengine wako one term, Waluya wale wako 50 lakini wengi wao wako one term. Sisi Wajaluo utapata wenye wako two term ni magoons tu.
Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, halafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza?